Hello dears, hiki ni chakula cha East Europe. Kwanza unahitaji nyama, unahitaji nyanya, unahitaji kitunguu saumu, unahitaji petali, hiyo nimetoa bustanini, unahitaji rosemary, unahitaji viungo ambavyo nitaviorodhesha, unahitaji maji ya nani ya kuchemshia, alafu pia unahitaji tena sufuria nyingine ya maji na sehemu ya kuokea. Kwa hiyo utatoa kabichi magamba yake kama hivyo, utaweka kwenye sufuria kubwa, utayachemsha, kwa sababu unahitaji kuchemsha hayo kabichi ili iwe laini na iweze kuvirigika. Baada ya hapo utachemsha mchele, na mchele wako uwe ni nusu, inategemea na kiasi unachohitaji, lakini robo unatosha. Unachemsha kwa kiasi kidogo sana. Then unachukua nyama, unaweka kitunguu kata kidogo kidogo, na alafu viungo vingine vinafuata. Kuna chumvi, kuna giligilani, kuna rosemary, kuna petali, kuna kitunguu saumu cha unga. Then utachanganya vizuri kwa mkono. So mimi natumia mkono, changanya vizuri kwa mkono, naona ni best way. Alafu baada ya kuchanganya, then utachukua ule mchele ambao umeuchemsha kidogo sana, utachuja maji, angalia upoe, maana mkono unaweza ukaungua. Utachanganya sababu mchele unakuwa bado ni mgumu, haujaiva, kwa hiyo utachanganya vizuri kwa mkono. Then baada ya hapo ukishachanganya utaonekana hivi. Sorry. Alafu utatoa kabichi zako zile ambazo umezichemsha na utakata. Kuna kijipande hapo kwenye kabichi kwa juu kina nani kigumu, utakitoa hicho kigumu ili uweze kukunja vizuri. Utakikata vizuri kwa kisu. Alafu ukishakuwa umemaliza utachukua ule mchanganyiko sasa wa ule mchele na ile nyama utaweka kwa juu hapo. Utaviriga kimfumo nani, mfumo mpana au kidogo tu kwa mkono, utachukua kwa kijiko, then utaviriga. Utachukua upande na upande ule mwingine, upande mmoja na upande mwingine, then utaviriga kwa kwenda nani, utaviriga kwa kutengeneza roll. Sababu natumia mkono mmoja ndo maana nashindwa kuelekeza vizuri. Lakini ukiviriga upande unachukua, upande unachukua, then unaviriga kama hivyo. Ukishamaliza kuviriga unachukua nani yako uloviriga kabichi yako unaipanga kwenye chombo cha kupikia cha kuokea. Kwa utafanya hivyo nani kiasi kwa kiasi kile unachohitaji. Baada ya hapo utachukua frying yako kawaida, utaweka mafuta kiasi, sio mengi. Alafu utaweka kitunguu, nusu ya kitunguu tayari ipo kwenye mchanganyiko, na nusu ya kitunguu hii unatakiwa uitumie kwenye mchuzi wa nyanya. Kwa hiyo tunatengeneza mchuzi wa nyanya. Utachukua kitunguu cha kawaida, utachukua na kitunguu saumu fresh, kile kilikuwa ni cha unga lakini sasa hivi ni kitunguu saumu fresh. Utaweka kitunguu saumu, alafu usipike ikaiva sana, ikawa kahawia sana, hapana, kawaida. Alafu utaweka nyanya zako, utaweka na chumvi kidogo. Baada ya hapo utachemsha vizuri, utaweka maji kwa wingi kwa sababu tunatakiwa upate ile sauce. Utaweka maji, usiogope kuweka maji, maji yanahitajika ili ya kuweza kupikia. Then baada ya hapo utamwaga juu ya nani ya zile nani yako, utaweka kwenye oven. Ukishaweka kwenye oven, usiweke moto mkali sana. Mimi niliweka kidogo moto mkali, umeona imekuwa imeungua, lakini weka moto wa kawaida. Then utasave na utakula. Ni Chakula cha Croatia huko East Europe.